Lakini ukiangalia mpaka mwaka huu 2021 ni kwamba ndege zilizowasili Tanzania katika hizo ndege 9 ni kwamba 5 aina ya Bombardier Q400, ndege mbili za masafa ya kati ya Airbus A220-300 na nyingine mbili kubwa za masafa marefu ambazo ni Boeing 787 Dreamliner ambazo hizi ndege zilifika kwa nyakati tofauti tofauti. Sasa kwa maana hiyo ni kwamba kwa mujibu wa ndege nyingine hizi mbili ambazo leo hii basi zinawasili hapa Tanzania zinafikisha idadi ya ndege 11 ambapo basi serikali ya Jamhuri ya Muungano ndiyo itaweza basi kufikisha idadi hiyo. Na kwa mujibu wa ratiba pia, mara baada ya ndege hiyo kufika hapa itapokea saluti ya kumwagiwa maji. Mtazamaji, bila shaka basi utashuhudia hapo kitendo hicho kikifanyika. Itakuwa ni tukio muhimu sana ambazo ndege hii itaweza mchache tu kutoka sasa hapo, ikiwa ni sehemu tu ya salam. Kiangalia ni itakuwa ni moja kati ya kupokea water salute, ikiwa ni kiashiria kwamba tayari ndege hizi zimefika nchini, na hii ni kawaida kwa ndege mbalimbali zinazofika kwa mara ya kwanza katika nchi
Mheshimiwa Rais, na tumeshakuja kwenye tunaomba tupige kofi tafadhali.
zinafanyiwa vitu kama hivi. Mtazamaji basi wa ZBC, basi ndege ni hiyo ambayo unaishuhudia hapo ikiwa inajongea jongea kukaribia hapa katika eneo maalum ambalo limetayarishwa.
Na Mheshimiwa Rais, kama utaratibu ulivyo, kufika kwenye sehemu husika pokelewa kwa heshima water salute kama ilivyo kawaida kuashiria
Hebu basi tusikilize maelezo matatu kutoka kwa mshereheshaji akizungumzia maelezo tu ya ndege, tukio hili basi likiwa linaendelea hapa kiwanjani.
Zanzibar ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hello, hello. Na mtazamaji wa ZBC, ni taratibu kabisa basi unaishuhudia ndege hiyo ikiwa ina karibu kabisa katika eneo maalum ambalo limetengwa, na kama tujuavyo wananchi mbalimbali ambao wamefika hapa kuja kushuhudia wenyewe kabisa tukio hili muhimu la ndege hizi mbili ambazo zimefika leo na zikiwa zinaendelea pia kuandika historia katika nchi yetu. Ni ndege aina ya Airbus hizi A220-300 ambazo zimefika leo. Lakini kufuatia basi kununuliwa kwa ndege hizo, hata tu kwa utaratibu na kwa mujibu tu ya takwimu za hapa na pale, ukijaribu kuangalia ni kwamba idadi ya watu ambao wanasafiri kupitia ndege za shirika la ndege la nchini ATCL imeongezeka kutoka basi abiria takriban 400 hadi kufikia 60,000 kwa mwezi, na kufanya basi umiliki basi ule wa soko la usafiri wa anga ongezeka pia kutoka asilimia 2.5 hadi kufikia asilimia 73. Lakini pia ukiangalia mbali ya kuongezeka kwa abiria, safari za kikanda kupitia ndege za Tanzania zikiwa pia zimeongezeka kutoka kituo kimoja cha Komoro kule mpaka kufikia 7, pia zikitarajiwa kuweza safari za kimataifa kuongezeka pia zaidi hivi karibuni pale tu baadhi ya anga za kimataifa zitakapofunguliwa kutokana basi na hali ya janga la corona. Wakati basi tushashuhudia nchi nyingi zilikuwa zimefunga anga zao, na sasa mara baada ya makabiliano hayo na nchi nyingi kuchukua tahadhari, wakati nchi nyinginezo ikiwemo Tanzania tukiendelea kuchukua tahadhari, wananchi wakiendelea kupata chanjo ya uviko 19, basi hata anga mbalimbali kupitia nchi tofauti zitakuwa nazo zinafungua anga zao kwa ajili ya kuruhusu basi kuchukua nafasi. Mtazamaji, basi hizi ndizo ndege mbili ambazo unazishuhudia hapo taratibu kabisa zikiwa zina sogea sogea katika eneo hili maalum ambalo limeweza kutengwa, na kama ambavyo tumekujulisha, itakapofika katika eneo hilo zitaweza kupata ile salute ya maji ama water salute. Ni kitendo ambacho mara nyingi ndege nyingi huwa zinafanyika zinapowasili kwa mara ya kwanza katika nchi, hasa ndege zetu kama hizi zinazoshuhudia ndege mpya za kisasa za kileo kabisa, ambazo ndege hizi kwa mujibu tu wa taarifa ni kwamba zitaweza kila mmoja kubeba takribani abiria 160 hadi 170. Lakini ukijaribu kuangalia pia ni Serikali inaendelea kupiga hatua. Serikali inaendelea kupiga hatua kwa sasa, na ukiangalia pia hata katika hotuba zake mara kadhaa hivi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa pia akisema kuwa serikali itaendelea kuilea ATCL kimkakati na pia kuweza kujiendesha kwa ufanisi, ikiwemo pia kuweza kulitua mzigo wa ndani ule wa madeni ambao umekuwa ukikabili na angalau kupata ahueni ya baadhi basi ya tozo na kodi. Lakini ATCL basi kwa sasa hivi tukijaribu kuangalia ni kwamba ina takriban vituo 23 ambavyo ndege zake zinatua ndani na nje ya nchi, ambapo inatarajia pia kuweza kufufua safari ambazo zilisitishwa hasa wakati ule wa janga la Uviko 19. Mtazamaji, basi hivi sasa wananchi mbalimbali, viongozi mbalimbali, mgeni rasmi Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi wapo basi hivi sasa na kwenda kushuhudia jambo hili muhimu ambalo tunasema Watanzania Wazanzibari tuna fahari kubwa kuona serikali inajali. Sasa basi kitendo hicho mtazamaji cha saluti ya maji ndio kinafanyika hivi sasa, na ndege hiyo ya kwanza inapita hapo katikati ikiwa inapata salute kuashiria kwamba tayari ndege hii imekwisha wasili nyumbani na inapata sasa makaribisho mazuri. Makaribisho mazuri yanafanyika hayo ikiingia hapa nyumbani Tanzania kwa mara ya kwanza, lakini pia ikiendeleza basi kufanya idadi ya takriban sasa kwa Tanzania ina ndege takriban 11.
Ndege iliyopo mbele kabisa imepata jina la Zanzibar. Hii imepata jina la Zanzibar, na hii ni dalili moja wapo ya ubora wa muungano tulionao.
Hiyo ni hatua ile ya water salute ikiwa inafanyika hapa na unashuhudia ndege hiyo. Haya mtazamaji, basi ni kitendo ambacho bila shaka kinafanyika hicho cha water salute. Tayari ndege hiyo ya kwanza imekwisha pita hapo. Haya ni hoi hoi kwa kweli, basi furaha zinaendelea basi kuwa miongoni mwa Watanzania na baadhi ya wananchi ambao wamefika hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume Zanzibar hapa kuja kushuhudia tukio hili la ndege hizi zikiwa zinapokelewa pia kwa vizuri kabisa. Lakini katika hayo basi mtazamaji, ni kwamba kama ambavyo nimekujulisha pale awali, na mara ya mwisho serikali kuweza kupokea ndege ilikuwa ni Julai 30, 2021 kule katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Haya, ndege hiyo inaitwa imepewa jina la Zanzibar hapa kazi tu. Zanzibar hapa kazi tu ndio jina ambalo linaonekana kuwa ubavuni kabisa mwa ndege hiyo ambayo imewasili hapa tayari. Na hii ndege tunaarifiwa kwamba imetoka moja kwa moja kule nchini Canada na kutua katika ardhi ya Zanzibar. Haya ni hoi hoi basi vifijo hivyo, wananchi mbalimbali wakiendelea kufurahia kwa namna ambavyo ndege hii imekwisha.
Mheshimiwa Rais, ndege yetu ya pili jina la Tanzanite, madini yetu ambayo huyapati kwengine kokote isipokuwa Tanzania.
Hebu tusikie basi maelezo mtazamaji hapa kwa mshereheshaji akizungumza mawili matatu.
Ndugu wananchi, tufahamu hilo.
Basi kura tumpeni yetu Zanzibari, vyema tutakukabidhi kwa zetu khiari, tena bila pingamizi. Huna mpinzani kwako ataebarizi, sisi tupo nyuma kwa dua, si kwa hirizi, kwa kuombea mema kiti ukienzi, wewe ndio shina la kuchapa kazi. Dr. Hussein Ali Mwinyi ni rais mpya visiwani, utuendeleze amani aliyoiacha Baba Sheni, tunamuamini kuleta nchini mambo yenye shani, basi kura tumpeni Dr. Hussein, Tunamuamini.
Haya, asante Mheshimiwa Rais. Kijambo chetu kinaelekea kupamba zaidi, lakini wananchi naomba turudi kwenye sehemu zetu tu.